Habari ndugu zangu, katika maisha ya kawaida tumekuwa tukiishi na ndugu, jamaa ama rafiki zetu ambao wao pia wana familia kama ambavyo sisi tuna familia. Sasa inatokea jambo moja kwamba wakati mwingine jamaa zetu wanatakuwa wametangulia mbele za haki, kwa maana wamefariki, na wanapofariki wanawaacha watoto, wake zao pamoja na watoto na watu ambao walikuwa wakiwategemea kwa namna moja ama nyingine. Sisi wakati wa uhai wao tulikuwa tukishirikiana nao katika mambo mbalimbali ikiwemo biashara na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini wanapofariki wao ni kwamba wengi wetu tumekuwa na utamaduni wa kuweza kuachana, kwa sababu rafiki yako amefariki, basi wewe huna tena mpango na wale ambao walikuwa wakimtegemea rafiki yako. Matokeo yake watoto wa ndugu yako au wa rafiki yako au waswaiba wako wanaathirika, wanaingia mtaani, wengine wanaingia katika maisha mabovu, wizi, ubakaji, kwa maana ukatili wa kijinsia, wengine wanaingia katika ukahaba na kadhalika. Lakini ukiangalia chanzo ni kwamba nyinyi mlikuwa mkisaidiana katika shida na raha, wewe na rafiki yako. Lakini rafiki yako anapofariki, unabadili mawazo na kufuta ule urafiki ambao kwa namna ya kipekee ulipaswa uendeleze. Sasa rai yangu ni kwamba tuendeleze urafiki huu hata baada ya wenzetu kuwa wameondoka. Tuwasaidie wake wa rafiki zetu wale waliotangulia mbele za haki. Tuwasaidie watoto wao wale mayatima kuweza kuwajali, kuwatunza kama ambavyo tulikuwa tukiwatunza pale wanapokuwa, tukiwatuza pale walipokuwa wakisherehekea sherehe zao za kuzaliwa au namna yote nyingine. Urafiki wetu haupaswi kuvunjwa na kifo. Tunapaswa kuwajali ndugu zetu hata kama hawapo katika uso wa dunia. Unapomjali mtoto wa mwenzio, ipo siku na wewe utakapoondoka, watu wengine watajali wanao. Urafiki wetu, nasisitiza, usivunjwe na vifo vya rafiki zetu. Bila shaka umenielewa. Mimi ndugu yako Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Huu ndio ujumbe wangu katika siku hii ya leo. Tuzingatie tafadhali.